Yetu. Weekend hii tunajadili mengi kuhusiana na ushirikiano kati ya ukanda wa Afrika Mashariki na taifa la Uchina. Baadhi ya bidhaa zimekuwa zikija humu nchini, hususan Kenya, Tanzania, South Sudan pamoja na mataifa kama vile Rwanda. Wamekuwa wengi wa kuweza kukumbatia bidhaa hizi, lakini ipo madhara au yapo madhara kuhusiana na ujio wa China.
Naam, shukran sana mwenzangu Mtalaki kutoka upande huo mwingine wa studio. Hapa tuko tayari kabisa, tayari kulitathmini swala hili la ujio ama uwepo wa Wachina hapa nchini Kenya, barani Afrika na kwenye mataifa jirani ya Afrika Mashariki. Kumekuwa na hisia mseto sana kutoka kwa wabunge, wananchi kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wanakuja lakini wanaingilia nafasi za ajira, nafasi ambazo zinapaswa kufanywa hata na wenyeji wao wanazifanya kivipi? Je, ni vibali hakuna? Ni sera ambazo hazipo? Tutakuwa tunaliangazia swala hilo. Tayari niko na mgeni wetu kwenye studio ambaye ni mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, vile vile ni mfanyabiashara mashuhuri. Karibu sana.
Asante sana.
Hujambo?
Niko salama kabisa na nikitaka kusema ya kwamba kwa sababu tuko kwa Kiswahili na kila watu wa East Africa wanatazama, wajue ya kwamba Kiswahili ilizaliwa Tanzania, ikagonjekea Kenya, ikazikwa kule Uganda.
Naam.
Kwa hivyo tutajaribu sana sana kuchanganya na ile tunaelewa vizuri.
Naam. Haina tatizo, Mwanaafrika Mashariki atakupata.
Yeah, asante.
So tuanze na huu mjadala. Sana sana nyinyi wabunge na hasa kutoka eneo la Mlima Kenya ndio mmeonekana kama mmeibua huu mjadala baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuongea alipokuwa kwenye mkutano na wafanya biashara wadogo wadogo, na nyinyi mkajitokeza mkasema kwamba nafasi za ajira iwepo, iweje kwamba zinachukuliwa na watu ambao si wa humu nchini na ilhali wenyeji wanao ujuzi wa kuzifanya. Sijui nyinyi mlichochwa na nini kujitokeza hivyo?
Mimi kwanza nimekuwa nikipatana na hawa ama tumekuwa na mikutano na hawa wanabiashara wa Nairobi na Kenya yote. Tumekuwa na mikutano kadhaa na tumekuwa tukijadiliana maneno kadha wa kadha. Na jambo la kwanza imekuwa ni kuna konteina zao ziko katika bandari ya Mombasa. Na hiyo ingine jambo kubwa sana imekuwa kuingiliwa kwa biashara zao na watu ambao sio wa kutoka Afrika Mashariki na sana sana watu kutoka China.
Naam.
Na hiyo tulichochewa kukuja na kwa sababu tumekuwa tukijadiliana pia na viongozi wa serikali, that is the executive, kwa vile watatatua zile jambo ziko. Tukaona ya kwamba ni kama wanagodelea kidogo, na ndio tukatokea, ndio watu wajue ya kwamba hii maneno tunaielewa na tunafanya juhudi zote ndio Mkenya wa kawaida na mwana Afrika Mashariki aweze kubenefit kwa growth ya economy vile zinaendelea kukua.
Lakini je, ni sera hakuna mwafaka? Tumeona mwezi Mei waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alikuwa ameanzisha mchakato wa kuwafurusha wale ambao hawana vibali halali vya kufanya kazi, lakini mitandao ya kijamii inasema kwamba utapata Mchina kwa mfano anachoma mahindi na pengine ukienda pale nchini kwao hili haliwezi likafanyika. Ili mmelitathmini?
Ya kwanza ni kusema ya kwamba hawa watu kama mtu yeyote ambaye anafanya kitu haistahili huwa afuatilie ile njia inafaa. Na categorically ningetaka kusema ya kwamba hawa Wachina wengi wanafanya biashara ambayo inaweza fanywa na Mkenya wa kawaida.
Naam.
Hawakuji tu ati kufanya biashara. Ukiangalia kwa visa zao wanachukua ya visa ya ile inaitwa tourist visa. Wewe unakuja Kenya kutembea, kwenda Masai Mara, kwenda Mombasa. So sisi kwa sababu tunataka tourist, unapewa hiyo visa.
Naam.
Lakini ukweli ya mambo ni kwamba hawa watu wakifika Kenya hawafanyi kuambatana na kulingana na zile visa zao. Mimi nauliza, yule Mchina unapata Gikomba na yule Mchina unapata Nyamakima, yule mpata Luthuli Avenue, huko ni tourism gani inafanyika huko? Gikomba is not a tourist destination, neither is the market a tourist destination. The tourist destination za Kenya tunazijua. Na pia ningetaka kusema ya kwamba Mchina ama mwana any other person akikuja Kenya, na mimi napongeza hata wale wanafanya kazi mzuri. Kuna kama hawa wanatengeneza tiles zinaitwa Typhoid tiles. Mtu alikuja Kenya akaona kuna market ya tiles na akaona badala ya kuja kuingilia ile kazi inafanywa na wana Kenya wa kawaida ya biashara, yeye akakuja na akaset up manufacturing company ambayo inatengeneza tiles. Those kind of things should be encouraged. Kama unakuja kufanya manufacturing, we are very welcoming on that perspective, kwa sababu vile manufacturer ametoka China amekuja Kenya amefanya ni ya kwamba zile kazi zimekuwa zikifanyiwa China ameletea vijana wetu wa Kenya.
Which is a very good and positive thing. Lakini that is a very different person from a person who is manufacturing textiles or furniture in China. Yeye ametumia Mkenya kumarket bidhaa zake. Bidhaa zake zikishajulikana Kenya, anatuma agent wake. Agent wake anazunguka Kenya, anaona kuna market, ana eliminate all the other people from the chain, yeye anafanya hiyo kazi yote. Hiyo sio haki.
Lakini tunapozungumza hapo hapo, Mheshimiwa, nyinyi kama wabunge ndio tumeona mmelijadili swala hili na vile vile nyinyi mlipojitokeza, sijui kama unaona kwamba nyinyi mnaweza fanya lolote, mnaweza pengine jaribu kuongeza nguvu zile sera ambazo tayari zipo, ama kuja na miswada ya kujaribu kuhakikisha kwamba pengine vile vigezo ambavyo tayari vipo pengine vinaongezwa nguvu zaidi, ili kuhakikisha kwamba pengine hili ni swala ambalo limetatuliwa, maanake limekuwepo, sio mara ya kwanza.
Mi ningetaka kusema ya kwamba Kenya na East Africa Mashariki ama Afrika Mashariki, we have enough laws. Ile kitu huwa inakosa sana ni kitu inaitwa implementation, watu kuwajibika kufanya kazi zao. Kama juzi tuliona rais wetu amekasirika ya kwamba tunaona samaki inakuja katika nchi ya Kenya kutoka China. Honestly speaking, samaki inatoka China inakuja Kenya, ilhali ya kwamba tuko na enough lakes and even oceans na even ukulima mwenyewe wa samaki wa kufanyika katika nchi ya Kenya. Sana sana unaona ni kwamba kuna watu ambao wanalala kwa kazi. Namba two ni maneno ya corruption, ya kwamba wewe unaweza fanya biashara yoyote Kenya as far as uko na kitu ingine kando ya kupea wale watu ambao wanafaa kukuangalia wewe usifanye hilo jambo. So in terms of kufanya kazi parliament, tumefanya ya kutosha, sheria ziko. The only work of a CS in Kenya, of a cabinet secretary, is the work of policy and the work of advising the government.
No.
So wao ni kazi yao kuangalia ya kwamba Kenya inafanya biashara ambayo inafaidi Kenya in terms of bilateral talks, in terms of multilateral talks and agreements. Ni kazi yake kuwajibika ya kwamba Kenya inafanya biashara ambayo inafaidi Mkenya na Kenya yenyewe kama uchumi. So mimi nikitaka kusema where there are gaps ni implementation na pia advisory. The only work of a trade minister is to see that all the trade that we are doing as a country is beneficial to us, is that we are creating jobs for our youth who are largely unemployed. We are not importing jobs, exporting jobs, sorry, because every time we import so much, it basically means we are exporting jobs to those countries of origin. So hiyo ndio mimi naona ya kwamba tumedidimia kiasi.
Lakini pengine mahusiano yatakuwa vipi? Kumbuka mataifa mengi barani Afrika yameangalia sana China. Tunaona kwamba wametusaidia miundombinu ni China, tukitaka mkopo ni huko huko. Sasa hii haitaharibu?
Uhusiano wa kimataifa ni kama uhusiano wa kinyumbani. Uhusiano wa kinyumbani unakaa bibi na bwana, mnakaa huko because there is mutual benefit. It is not slavery.
No.
It is not a winner and a loser. It is a matter of everyone winning and no one losing. So any talk or any engagement ya nchi kadhaa, uhusiano wa nchi kadhaa huwa on the basis kama kwa msingi ya mafanikio kwa nchi zote. Na mimi ningetaka kusema ya kwamba najua nchi ya China pia wanaelewa ya kwamba nchi ya Kenya na pia Afrika Mashariki, we are sovereign, na kila uhusiano wetu pia tunafaa tunajiangalia sisi wenyewe. Na ndio the same thing umekuwa ukiona kama kule Amerika tumekuwa na president mpya ambaye anasema America first. Na America first ni kusema ili hali sisi ni part of the global arena, ni vizuri pia nchi anajiangalia kivyake, ni manufaa gani napata tukihusiana na nchi fulani. China imefanya kazi mingi sana katika nchi ya Kenya, lakini sio kazi ya bure. Wakijenga reli hawatujengei as a grant, ni pesa tunachukua kule kama loan na tunalipa. Kwa hivyo ile biashara tunafanya nao sio biashara ya side moja tu kuwa inapata ufaidi. Na pia there is no way utanieleza mimi kama kijana ambaye ni mbunge, lakini kuna faida, ati kuna faida yeyote ya sisi kuitikia kazi inaweza fanywa na Mkenya wa kawaida ifanywe na Mchina. Hakuna faida yoyote hapo, kwa sababu nchi kama vile tunaona Afrika Mashariki tunasema uchumi inaenda vizuri, lakini inaenda vizuri kwa sababu kuna vitu mingi zinajengwa. Ukitaka kujua kama ni kweli The growth ina trickle down to mfuko wa mtu wa kawaida. Enda kwa wanabiashara, ukipata wako na pesa ni sawa, uchumi inafanya vizuri. So viongozi wetu wa Afrika Mashariki wanafanya kazi mzuri sana. Our economies are growing, lakini hawa watu wengine wanasaidia marais wetu kufanya kazi ambao ni CSS and departments, ni kazi yao pia kuwajibika ya kwamba this growth of the economy is trickling down to Mkenya wa kawaida. And that is how uhusiano wetu will make sense to the normal raia and normal mwananchi, a common mwananchi of our region.
So suluhisho ni lipi? Tunaenda mbele. Ndio mmezungumza, mmejadili juzi, mitandao ya kijamii ndio hilo ni swala ambalo sasa limeibuka, limechacha. Tutafanya nini tukimalizia?
Ya kwamba ningetaka kushukuru vyombo za serikali, especially ya Kenya, kwa sababu tumekaa chini nao, wameitikia zile mizigo ilikuwa imekwama katika bandari ya Kenya ya hawa wachukuzi wadogo, importers wale wako chini sana, wamewapea amnesty na wamewapea waiver, na tunatarajia ya kwamba in the next 2 weeks hizo mizigo yote itakuwa imetoka katika poti ya Mombasa, ndio at least hawa watu warudi kama uhai wa biashara zao, because some of them were under threats ya kuwa auctioned. Wengine already mabenki zimechukua bidhaa zao, kwa sababu unaelewa ya kwamba biashara sana sana unasaidiwa na benki. Kwa hivyo hiyo ni jambo mzuri ambayo imefanyika, but in the long term and even in the medium term lazima tuwajibike kama vyombo za serikali, especially za usalama. Mtu akikuja Kenya ako kama tourist, ambiwa kwamba ni sawa, lakini hakuna vile unaweza kuwa unafanya tourism Gikomba tu na nyama kema. Kuna nchi, Kenya ni kubwa, enda ufanye utalii yako the other places, Mount Kenya, Masai Mara. Sio tu kazi yako ya tourism unafanyia pale. Number two, our county governments wale wana license, wana biashara. There is no patriotism ukipea Mchina kufanya biashara ambayo imekuwa ikifanywa na Mkenya wa kawaida kibali ya kufanya hiyo biashara. Na pia tunaelewa hii maneno yote, tunaelewa wengine wanatumia Mkenya ama Mwafrika kama face. Biashara ni ya Mchina, yeye ako tu kwa ofisi hapo nyuma, lakini kuna mwingine hapa mbele ambaye ni face ya biashara. Pia tunaelewa ya kwamba kuna wenye wako na godowns, kazi yao ni kuzunguka na tugari ya distribution na catalog, anakuja na kuonyesha hizi ni bidhaa, ukiitikia unaletewa. Hiyo yote tunaelewa. Kama mimi naelewa kama mbunge, kama raia wa kawaida anaelewa, unataka kuniambia vyombo vya usalama hazielewi hii maneno? Wafurushe hawa watu. Kwa hivyo tuwajibike mapema. Mchina, we uniangalia vizuri, kama unachoma mahindi Nairobi, kama unauza bidhaa, hiyo sio kazi yako kufanya hapa Kenya. Enda ufanye manufacturing kwenu, ama kuja set up kiwanda hapa Kenya ya kufanya manufacturing. But we are not allowing by any means a foreigner, especially a Chinese, to do a business in Kenya that can be done by a Kenyan, a Ugandan and a Tanzanian. Hiyo kazi wachia sisi, tunaielewa vizuri kukuliko.
Barabara kabisa. Na mheshimiwa, nafikiri tutakomea hapo. Shukran sana kwa muda wako.